Kwa majina najulikana kama Enrute kutoka Kisii, mkaaji wa Nairobi, na pointi yangu kubwa yenye iko major ni when injustice becomes law, resistance becomes duty.
Ango kutoka kivitu marach ka bwana.
We are committed to resist RUTO. We are committed to resist Kindiki. We are committed to resist Koome. We are committed to resist anybody in government of UDA.
Kabisa. Kabisa.
And that's why we are saying we are not going to be taken for granted as Kenyan people. We are not foreigners in our own country.
Yes.
We are prepared, we are ready, we are set ready. Mwenye hata mtu mwenye ametuchelewesha sasa hivi ni Awambo. Awambo, toka hapo kuja kwa wananchi.
Agwambo.
Kuja hapa kwa wananchi.
Agwambo.
We get a solution once and for all. Ana kitu kingine nasema muhimu sana watu wetu. William Ruto, tukianza maandamano safari hii natangazia Wakenya wote, tukianza maandamano Kenya mzima, kutoka pale Meru tuzunguke Kisii, tuende pale Kilgoris, tupite juu mpaka Loitoktok. Tunasema hivi, mahali popote kuna mbunge wa UDA, mahali kuna yeyote appointee wa UDA, mahali kuna CAS wa UDA, sisi tunaandamana kwa boma yake. Hapo ndio tunasimama, aambiwe wananchi wamekuja, nyinyi ndio mnakula pesa yao ya bure.
Kabisa. Kabisa.
Point kama huyo.
Sasa hivi venye tunazungumza na nyinyi, William Ruto has got no capacity. Walimu wanataka kugoma, hawajalipi mishahara. Magavana pesa hakuna nyumbani, maaskari wote hawajalipi pesa.
Civil servants wote
Pesa yetu imeenda wapi, William Ruto? Pesa yetu umepeleka wapi?
wamekuliwa na Gachagua.
Pesa mnapeana wewe na Gachagua, mnawanya kwa maofisi zenyu. Haja niwaambie Wakenya kitu moja yenye iko very sensitive. Na muangalie huyu Ruto mwenye tunamzungumza ni nani kutoka hiyo kitu yenye nasema. William Ruto ni Mkalenjini ambaye ni president. Transport minister ni Kipchumba Murkomen ambaye ni Mkalenjini. Kenya Ports Authority imetawala, managing director ni Mkalenjini anaitwa Ruto. Kenya Airways Authority ni Caleb Kositany, Mkalenjin.
Kenya Pipeline.
Na wauliza, mimi nataka niwaulize hivi. Water Transport Mkalenjin anaitwa Ruto. Airline Transport Mkalenjin anaitwa Caleb Kositany. Alafu president Mkalenjin.
Ah, President ni Raila bwana.
Kidogo tulia, tulia, tulia. Angalia serikali yenye napanga ya huyo yao ya pandia. Illegitimate government I'm talking about. Na because of their illegitimacy, that is the way they are making their appointments. Appointments that are not wanted by the Kenyan people. Sasa nawauliza hivi, wewe ukiangalia ministry moja imebebwa na Wakalenjini kama watano. Airline Transport Mkalenjini, Kenya Ports Authority Mkalenjini, minister wa hiyo department, the ministry Mkalenjini Kipchumba Murkomen. Wewe ni rais kwa hiyo serikali yako Mkalenjini. Where are the rest of the tribes? And that's what Raila Odinga is talking about. Mume monopolize. That's the reality. We have to tell you as it is. Black and white. William Ruto, you are not going to take us for granted. Ile regime ilikuwa wakati ule wa 1963, 1978, 1986. Kisasi hiki ni kisasi kimesoma, kinaelewa katiba, na hatutishwi na wewe, hatutishwi na Koome, hatutishwi na Kalenjini yoyote. Sisi tunasema hii serikali ni bandia na iende nyumbani.
Yes.
Munataka William Ruto aende nyumbani? Jacaranda, mnataka Ruto aende nyumbani? Aende nyumbani? Au statement yangu ya mwisho, namalizia hapo. Statement yangu ya mwisho. Unajua mimi saa zingine wananiita Odinga Junior.
Eh?
Sababu sikia hiyo statement.
Ama unya kenyegera
Sisi tunataka kujua uchaguzi wetu nani alishinda.
Ni Raila.
Na ndio sababu tunasema server ifunguliwe, ifunguliwe. Server ifunguliwe. Server ifunguliwe. Asante sana.